I'tazil dhikra al-aghani. Hapa al-aghani min an-nisa maana yake ni wale almustaghniyatu bihusnihinna wa jamalihinna an zina, ni wale wanawake wenye kujitosheleza kwa sababu ya uzuri wao, wanajitosheleza kuacha kujipamba, yani hata asipojipamba yeye bado ni mzuri. Sikuna uzuri wa dukani, sasa yeye hayuko hivyo, yeye ni mzuri hasa wa asli. Uzuri wa dukani ni ule mtu akajikwangua akaonekana mweupe, kumbe si mweupe, na makeup chungu nzima hapo, nusu saa masaa mawili kwenye kioo, kitokapo mzuri ameremeta, kumbe hamna kitu, uzuri wa kununua. Sasa huyu ni katika mambo al-aghani wal almustaghniyat bihusnihinna wa jamalihinna an zina, yani muradi wake yeye anachokusudia kwamba waepuke wanawake, yani epuka masala katika majlis watu kuanza kuzungumza habari za wanawake, mambo stories za wanawake. I'tazil, jiepushe dhikra al-aghani, kuwataja wanawake wazuri, walghazal, na kusema nao. Ghazal katika lugha ya Kiarabu ni maneno ya kimapenzi baina ya mwanamke na mwanamume, na ndio maana kuna shairi za shairi al-ghazal, shairi za mapenzi. Kwa hiyo kadhalika jiepushe na al-ghazal, kalamun raqiqun lafdhan wa ma'na, ni maneno mepesi kwa lafzi na maana ambayo hukusudiwa kuwapendeza kwa mwanamke kumpendezesha mwanamume au mwanamume kumpendezesha mwanamke. Sasa jiepushe na hilo, tazil dhikra al-aghani wal-ghazal, jiepushe kuwataja wanawake wazuri na kusema nao. Waqul al-fasla, nasema haki, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, innahu laqawlun faslan, kwa hiyo ni kauli ya haki. Kwa hiyo waqul al-fasla, sema haki. Wajanib man hazal, na muepuke mwenye kufanya mzaha. Yani wewe jitahidi katika mazungumzo useme maneno ya haki, usiseme isipokuwa haki. Kwa maana kadhalika ufuate haki katika kauli na vitendo, na ujiepushe na batil. Maneno haya yamechukuliwa kutoka kwenye aya innahu la qaulun fasl wama huwa bilhazl, hakika hiyo Qur'ani ni kauli ya haki na wala si mzaha.